Wakati maiti mtu amefariki, lakini alikuwa na deni shekhe, na amezikwa, lakini kuna mtu anachukua dhamana kwamba mimi huyu maiti nitamlipia ile deni lake ama nitamsimamia. Swali ni kwamba je, hukumu ya yule maiti ndani ya kaburi ni nini wakati dhamana imechukuliwa na mtu kwamba atamlipia kwa niaba?
Kwa hivyo swali kuliweka vizuri ni kwamba mtu anapofariki na akazikwa, Mtume anatuambia maiti anashikamana na deni lake mpaka atakapolipiwa. Bimaana anapozikwa kaburini pia anadaiwa, na ni kwamba anashikamana na deni lake, ni kwamba amal zile alizofanya nzuri, swala, saumu, sadaka, zina malipo zile.
Naam,
Kwa hivyo kifariki ndio zitakufaidi pale kaburini, kuanzia kaburini. Lakini sasa mpaka alipiwe deni lake ndipo amali zianze kumfaidi yule maiti. Kwa hivyo sasa swali ni kwamba je, mtu amejitokeza akasema mimi nitamlipia maiti deni lile, basi ni mtoto wake, basi ni kazini yake, wa majara yoyote tu.
ili mradi tu. Naam.
Kwanza yatakaeleweke, kwanza tuanze hapa. Ni lazima kila mmoja afikirie na ajihusishe ya kwamba mimi nadaiwa, na awe na nia ya kulipa deni lake. Hatusemi kwamba kila mmoja lazima alipe deni lake, ni kweli lazima alipe deni lake. Tunasema kwamba awe na nia ya kulipa. Mimi nadaiwa sasa, lakini sina uwezo. Kwa hivyo ile sina uwezo sio kwamba ni ruhusa usilipe, nia ipo, nitalipa nikipata ile deni. Lakini sasa faradhi impate mtu yule hajalipa. Kwa hivyo sasa huyu ndiye tunamuulizia. Kuna watu ambao kwamba hawataki kabisa kulipa madeni, akiulizwa asema amesha kulipa, wala akifuatwa anakimbia, yani hashughuliki. Huyu ni grupu nyingine huyu. Sasa sisi tutazungumzia huyu ambaye kwamba alikuwa na hamu ya kulipa deni hakuweza. Hilo ni la kwanza. Mtu anapofariki na ana madeni na alikuwa na uwezo, yani ana uwezo, tukisema ana uwezo, mfano alikuwa na nyumba, alikuwa na shamba, na sisi ni watoto wake, uwezo wa kulipa hatuna, lakini vitu vyake vipo. Kiarabu katika lugha ya sheria inaitwa tarika, ana vitu ameacha. Kwa hivyo inavyoambiwa ni kwamba kule kumwandaa kumzika inaitwa tajhizul mayit. Hivi ni vitu ambavyo vinatoka katika mali yake. Alafu lingine madeni, angalia madeni, alikuwa akidaiwa nini? Sasa tuangalia deni la binadamu. Deni la binadamu, zile pesa zake zapigwa hesabu, tuchukue katika vile vitu vyake alivyoacha, alafu tumlipia deni. Alafu ndipo madeni ya Mwenyezi Mungu pia. Haya ni masala mengine tutazungumza. Watu wanakufa wanaangalia madeni ya watu na wana madeni ya Mwenyezi Mungu hawashughuliki. Hili ni jambo muhimu katika jamii, watu waangaliane, na ndio sababu akaambiwa binadamu asilale mpaka aandike wasia. Wasia ni nini? Unaandika karatasi kwamba mimi jamani, naishi lakini maisha yangu ni hivi na kitu hiki nadaiwa na huyu huyu namna hii. Wewe ukiondoka, sisi ile karatasi ndio itakuwa ni reference, twarudia twajua kwamba baba yetu au kaka yetu anadaiwa hapa. Kwa hivyo ni wewe uandike wasia ya kwamba mimi nadaiwa hapa mpaka hapa. Ukifa tutaweza tukajipanga, kama vitu vyako vyatosha tutalipa, kama havitoshi sisi tutaambizana, tutashirikiana. Sasa tuje katika moyo wa swali. Amejitokeza mtu mwenye kulipa. Je, ile dhamana yule maiti kule kaburini itaondoka ile adhabu? Hapa wanachuoni wanasema ndio, itaondoka ile adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule amedhamini. Kuna hadithi Mtume swalla salam anasema matlul ghaniyi dhulm, matlul ghani dhulm wa idha utbi'a ila mali'in falyatba. Yani tajiri mfano ana uwezo na anadaiwa, kuchelewesha ile deni ni makosa. Mtu yoyote anayedaiwa akachelewesha deni makusudi, hana udhuru wowote na ana uwezo wa kulipa, ni makosa, ni makosa, ni makosa, inaingia katika dhulma. Unamdhulumu yule ambaye kwamba anakudai. Fa idha utbi'a ila mali'in, lakini wakati mimi nadai, namdai Shekhe Makoroma, Shekhe Makoroma hana uwezo, lakini akaniambia hilo deni lako utalipwa na Sheikh Salim, basi mimi itakuwa deni lile limeondoka kwa Makoroma, itakuwa sasa mimi napambana na yule Salim, yule Salim ndiye napambana naye mimi. Kwa hivyo ile dhamana imeondoka kwa Makoroma. Ndio sasa akajitokeza mtu akasema mimi nitalipa hilo deni. Kwa hivyo ile maiti Bukhairi wa afya, hana makosa kule, ili dhamana imeondokea huyu mwenye kulipa sasa. Kwa hivyo ndio ili gharama inaenda kwake.
Kwa hivyo deni itakuwa limebebwa na yule mtu aliyedhamini.
Naam, deni litaenda kwa yule aliyedhamini, yeye ndiye atapambana, kama ni makosa ni yeye, kama ni madhambi ni yeye.
Kwa hivyo atakuwa ameondolewa ule uzito
Ameondolewa ile dhamana imeondoka.
Umezungumza point Sheikh hapo hapo wakati unaongea kwamba kuna deni la mtu na mtu na deni la mtu na Mwenyezi Mungu.
Naam.
La mtu na mtu lajulikana, ile la Mwenyezi Mungu na mtu nalo lipi?
La Mwenyezi Mungu sisi twafungamana na Mwenyezi Mungu na ibada.
Na ibada.
Sisi twafungamana na Mwenyezi Mungu na ibada.
Naam.
Deni la Mwenyezi Mungu na bin Adam kwanza ni ukifa wewe mali zako kurithiwa. Watu ndio wanaorithi, lakini ile ni ibada.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana, lazima zigawanywe kulingana na sheria, na ambao kwamba ni sisi hatufanyi vitu kama hivyo.
Wengi
Wengi twakimbia kurithiana, kugawanya urathi kulingana na sheria. Alafu deni la Mwenyezi Mungu kuna masala ya swala. Mtu haswali, wewe utadaiwa na Mwenyezi Mungu na utaenda kulipa siku ya Kiyama, sijui utalipa vipi. Hebu jiulize, toka ulipobaleghe wewe mpaka sasa una miaka 60 hujaswali hata swala moja, na wewe jiita Muislamu tu. Hili ni deni la swala, lazima ukalilipe kwa Mwenyezi Mungu. Deni la saumu ndilo ambalo kwamba pia watu huwa wanaulizana. Deni la saumu, una deni la saumu, ni kwamba zile saumu ni deni la Mwenyezi Mungu, lazima uzilipe wahakadha. Kwa hivyo ndio madeni ya Mwenyezi Mungu.
Maiti kwa hivyo ni zilipiwe madeni Sheikh, kama walipe wenyewe kabla hawajafariki. Maana ni muhimu. Na mnaona mjumbe kwamba ushafika Sheikh.